Kipindi cha maombi ndio kipindi ambacho kimekuwa na washirika wachache kanisani. Aidha, kipindi cha maombi ndio kimeonekana kuwa ni kipindi kigumu sana. Utawakuta watu katika ibada za kusifu na kuabudu, utawakuta watu katika ibada hata za matoleo za harambee, lakini utakapotangaza ibada za maombi unakuta ni watu wachache sana ambao wanaweza kuhudhuria ibada za maombi. Sasa shida ni nini hasa? Shida ni kwamba watu wengi hatuoni matokeo ya yale maombi tunayoyaomba, na ndiyo maana inavunja moyo kuendelea kuhudhuria katika ibada za maombi, tofauti na ibada ya kusifu na kuabudu ambayo mtu atafurahi pale pale bila kujalisha na Mungu kafurahi, lakini hata yeye mwenyewe akiwa katika kusifu na kuabudu anafurahi. Lakini ibada ya maombi inaonekana kwamba mbona hamna kitu. Kisa hichi na Yesu alipoulaani mtini katika Marko sura ya 11 ukianzia mstari wa 12, akaulaani mtini ile jioni. Alipoulaani mtini ile jioni, hakuna chochote kilichotokea, lakini asubuhi yake walipokuwa wakipita, wale mtini umenyanyuka toka shinani. Biblia ya Kiingereza inasema umenyanyuka, umenyauka toka kwenye mizizi. Nachotaka kusema ni kwamba usiku ule, jioni ile ilionekana hamna kitu kilitokea, kwa sababu lile neno alilosema Yesu, yale maombi aliyoomba yalienda moja kwa moja yakaenda kudhuru ile mizizi ambapo ndipo lilipokuwa chanzo cha tatizo. Kwa hiyo yale maombi au yale matamko aliyoyatamka hayakwenda bure. Kwa hiyo wanafunzi wake walikaa kimya na wakashangaa asubuhi, kwa sababu asubuhi ndipo walikuja kugundua kwamba ule mti umenyauka kutoka kwenye mizizi. Nilichotaka nikwambie ni kwamba ni kweli inaonekana kwamba katika kuomba kwako hakuna kinachoendelea, lakini nataka nikutie moyo kwamba maombi yako yameenda tayari, yapo yanashughulikia mizizi. Kwa hiyo kuna sababu ya kuendelea kuomba, kuna sababu ya kuendelea kusonga mbele katika swala la maombi, kwa sababu si kweli kwamba maombi yanaenda bure, lakini maombi yetu mara nyingi yanakuwa tayari yameenda, yapo kwenye mizizi, yanashughulikia na kung'oa ile mizizi. Sasa wakati maombi yanaendelea kung'oa mizizi, huku juu unaweza ukaona kwamba hamna kinachoendelea. Hata watu wakaanza kusema huyu jamaa anakazana katika maombi, katika kufunga, lakini maisha yake hatuoni kitu. Hamuoni kitu kwa sababu macho yenu hayawezi kuona chini ya mizizi nini kinaendelea. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mti ule unanyauka, maombi yako yanajibiwa, laana ile inanyauka, umaskini ule unanyauka, magonjwa yale yako yananyauka, na panapo wakati fulani utagundua kwamba yameshakauka kabisa. Barikiwa na Bwana Yesu Kristo.